N.
Na bila shaka ni taarifa ambayo Ken Gachuhi atazidi kuifuatilia. Kizaazaa kilizuka nje ya mahakama ya Kiambu wakati mbunge wa Juja George Koimburi alichana mbuga akihepa kukamatwa tena baada ya kuachiliwa na mahakama kwa dhamana. Koimburi na wafuasi wake pamoja na wabunge wanaomuunga mkono aliyekuwa naibu rais walikuwa wakiendelea kuhutubia wanahabari kabla ya maafisa wa ujasusi kufika. Na kama anavyoarifu Daniel Kariuki, wabunge wanaoegemea upande wa Gachagua wamekashifu serikali kwa kile wanachosema ni vitisho kwa viongozi wanaoikosoa serikali.
Mbunge wa Juja George Koimburi mbioni. Hapa ni nje ya mahakama ya Kiambu saa chache baada ya kuachiliwa kwa dhamana.
Anticipatory bail was given because the accused person had not been charged, was anticipating arrest.
Koimburi alikuwa amekamatwa na kushtakiwa kwa tuhuma za kugushi stakabadhi zake za masomo, akiachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000. Mbunge huyu wa Juja akitumia pikipiki kuhepa mtego wa majasusi katika sehemu hii ambapo maafisa wa DCI walikuwa wanamsubiri.
We will do our best as lawyers. Mheshimiwa, we will support him. And for all Kenyans, we urge you, wherever you are, stay calm. The court will deal with the case judiciously and fairly.
Koimburi ambaye ni mfuasi wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amedai kuhadaiwa na serikali, huku wandani wa Gachagua wakikashifu serikali kwa mtindo huu wa kuwanyamazisha wakosoaji wake.
Even if they zip Honorable Koimburi, we shall speak and we shall ask, why did you spend our money on Mzee Raila?
This case is just a trumped up case. We know who started it previously before it was withdrawn. It has no evidence.
Tayari Koimburi amewasilisha mahakamani ombi la kuzuia kukamatwa kwake. Daniel Kariuki, KTN.
Mtazamaji, taarifa